Lakini kama hatuna upendo, that is nothing.
But if we don't have love, hakuna kitu.
Nothing.
Hakuna kitu.
Kanisa, nothing.
Church, hakuna kitu.
Nothing.
Hakuna kitu.
Tumekula hasara. Niangalieni hapa, tumekula hasara. Ukiniamini usiponiamini, tumekula hasara.
We have incurred a loss.
Pamoja na majina yako mazuri umekula hasara. Pamoja na masiku yako mengi umehudhuria kanisani, mahudhurio tu bila upendo umekula hasara.
Because of your good name, you have incurred a loss. Without love, you have incurred a loss.
Yaani umekula hasara.
You have incurred a loss.
Kuogaoga kila siku asubuhi na kuja kanisani hapa na kuweka nguo na manywele yako vizuri, kama una upendo umekula hasara.
Coming to church, preparing every time. If you don't have love, you have incurred loss.
Kuimba kwaya hapa na mazoezi yote
Singing to the choir with all the practices and CAs and WWK,
na CAs na weweke na mazoezi yenu yote na sikukuu zenu zote, kama hakuna upendo tumekula hasara.
and with all your festivals, if there's no love, you have incurred a loss.
Kwa maana ndiko inakoning'inia toka mwanzo mpaka Ufunuo, hapo kwenye upendo
That because that is where from Genesis to Revelation hung on love.
tumekula hasara.
We have incurred a loss.
I tell you, tumekula hasara.
Nawaambia, we have incurred a loss.
Nasikitika,
I lament.
najisikia vibaya, nimeumia.
I feel bad. It's painful.
Jana usiku nimelia,
Yesterday night I cried.
nikisoma mimi nimelia,
When I was reading this, I cried.
nimelia nikasema, where are we?
I cried and said, tuko wapi?
The church of God, where are we?
Kwenye macho ya Bwana. Tuko wapi?
Where are we?
Tuko wapi?
Mbona tumejidanganya kupita kiasi na bado tunakubali kuendelea kujidanganya?
That is too much self-deception, and we agree to continue with our self-deception.
Why? Muda wangu umekwisha.
My time has gone.
Ngoja nisome andiko moja
Let me read one scripture.
alafu tutaendelea.
Then we shall continue.
Lakini kumbuka neno moja,
But remember one word,
pamoja na mengine mengi niliyoongea.
together with other things that I've spoken.
Mungu ni upendo.
God is love.
Jina la Mungu ni upendo.
The name of God is love.
Yesu ni upendo.
Jesus is love.
Roho Mtakatifu ni upendo.
The Holy Spirit is love.
Kwa maana ndiye aliyetuletea bakuli la upendo toka mbinguni, akalimimina lote ndani mwetu.
He's the one who brought us the bowl of love and poured in it.
Roho Mtakatifu ni upendo.
The Holy Ghost is love.
Yesu ni upendo, ndio maana alikubali kutoka mbinguni akaja akatufia bure bure, akateseka mno, akaumizwa vibaya, akafa kifo cha aibu, akazikwa kama kamtumwa.
Jesus is love. That's why he accepted to come out of heaven and died freely for us. He died a shameful death. He was buried like a slave.
Ni upendo ulimsukuma, ni pendo la Mungu lilimsukuma.
It is love that drove him. It's the love of God that drove him, that he gave.
Mungu akatoa, akaacha kiti cha enzi bure miaka 33 na nusu.
He left the throne for free. 33 and a half years.
Nafasi ya Yesu mbinguni haikaliwi.
The place of Jesus in heaven was not there.
Amemwachia mwana wake pekee kwa sababu ya upendo, kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, na kwa sababu yako, na kwa sababu yangu.
It's because of love. Because of you. Because of you. Because of you. Because of you. Because of me.
Yesu aliachiliwa.
Jesus was released.
Sababu, kisa, kwa nini?
Why? Why? Why?
Upendo.
Love.
Mwangalie mwenzako, mwambie kilichokuokoa na huko hapo unajivuna, una celebrate, unasherehekea ni upendo.
Look at your fellow. What saved you? You're here celebrating is love.
Mwambie damu ya Yesu unayoitaja ni upendo.
The blood of Jesus that we call is love.
Mwambie msalaba wa Yesu unaoutaja ni upendo.
The cross of Jesus that we mention is love.
Mbona usemi? Ase wewe, mbona usemi? Nitakupiga jiwe.
Why aren't you saying?
Mbona usemi wewe?
Why aren't you saying?
Mbona usemi wewe?
Why aren't you saying?
Nimetumwa kukwambia.
I've been sent to tell you.
Hata ukinichukia nimetumwa kukwambia. Na nitakwambia upone.
I've been sent to tell you. And I will tell you that you may be healed.
Nimetumwa kukwambia.
I've been sent to tell you.
Nifanye nini? Sina jinsi.
I have no way.
Sina udhuru.
I have no way. No excuse.
Sina angalia vibaya.
Don't look at me badly.
Unasikia rafiki yangu?
You hear, my friend?
Na mimi naumia.
It's painful.
Nimetumwa niseme na kanisa Na ningalipata nafasi ningalikwenda kila kanisa ninahubiri hili.
I've been sent Say to the church. And I've had chance, I'll go to every church and preach this message.
Tumekwama, tuko mahali pabaya.
We are stuck in a bad place.
Halafu bahati mbaya tunajidai tuko sawa, ndio kosa kubwa.
And we pretend to be okay. That is the greatest mistake.
Tunajidai tuko sawa na unafurahi hapo ulipo na hutaki kufanya lolote na hujisikii kufanya lolote.
We think we're okay. You happy where you are. You don't want to do anything. And you don't feel like doing anything.
You think that you are okay.
Unafikiri uko salama.
No, that's not true.
Hapana, hiyo sio kweli.
You are lying yourself. You are deceiving yourself.
Unajidanganya mwenyewe.
Hicho ndicho kitu kibaya.
That is the bad thing.
Tunajidanganya wenyewe
Self-deception.
ili kujiridhisha mahali ambako hatupaswi kuridhika.
We are satisfied in a place that we are not required to be so.
God is love.
Mungu ni upendo.
Sema kingine chote.
Say everything.
Nenda rudia Wakorintho wa kwanza 13.
Repeat 1 Corinthians 13.
Sema kila kitu.
Speak everything.
Hata ukijinyonga kwa ajili ya mkeo,
If you hang yourself for your wife,
kunywa sumu kwa ajili ya mumeo,
poison yourself for your husband,
jipige kisu kwa ajili ya wanao,
kill yourself for your children,
ungua moto kwa ajili ya wazazi wako.
do that for your parents.
Kama huna pendo la Calvary, pendo la Mungu, agape love, hivyo vitu vyote ni kazi bure.
If you don't have the Calvary love, divine agape love, everything is in vain.
Warumi mlango wa 13.
Romans 13.
Warumi mlango wa 13.
Romans chapter 13.
Nataka nikuulize swali alafu tuondoke.
I'll ask you a question, then we go.
Nianzie wapi?
Where should I start?
Mstari wa 7.
Verse 7.
Wapeni wote haki zao,
Pay to all what is due to them.
mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru,
Taxes to whom taxes are due. Revenue to whom revenue is due.
astahilie hofu hofu,
Respect whom respect is due.
astahilie heshima heshima.
Honor whom honor is due.
Haya, mstari wa 8.
Verse 8.
Nataka tusome wote.
We all read it.
Sema pamoja nami.
Read with me.
Sema, msiwiwe na mtu chochote.
Owe no man anything.
Mwangalie mwenzako, mwambie wewe. Mwambie wewe rafiki.
Look at your fellow, say, you friend,
Mwambie wewe mpendwa.
you brother or sister,
Usiwiwe na mtu chochote
owe no one anything
isipokuwa kupendana.
except to love one another.
Kwa maana ampendaye mwenzake.
For the one who loves another,
Ona tena yale maandiko yanajirudia.
see the scripture repeats itself.
Sema, kwa maana ampendaye mwenzake
For the one who loves another
ameitimiza sheria.
has fulfilled the law.
Ndiyo yale yale aliyokuja kutafsiri mchungaji hapa.
The same that the pastor interpreted.
So kama una upendo wewe,
If you don't have love,
hujatimiza agano la kale, hujatimiza agano jipya, hujatimiza Mathayo, Ufunuo, Matendo, Habakuki, hujatimiza Isaya, hujatimiza Zaburi, hujatimiza Kumbukumbu la Torati, hujatimiza Mwanzo, kama una upendo ule wa agape.
you have not fulfilled the old covenant, you have not fulfilled the new covenant. You have not fulfilled Matthew, Revelation, Acts, Habakkuk. You have not fulfilled Isaiah. You have not fulfilled Psalms. You have not fulfilled Deuteronomy. You have not fulfilled Mark. If you don't have agape love,
Sasa tunaambiwa,
now we are told,
ngoja nimuulize Mama Dorcas mke wangu,
let me ask Mama Dorcas, the wife of the pastor,
maana ndiye rafiki yangu zaidi hapo.
a friend, sister,
Eti dada, unaambiwa usidaiwe na mtu kitu chochote
you are told, owe no man anything except love.
isipokuwa upendo. Hivi maana yake eti ni kwamba tumepigwa marufuku kukopa madeni?
Does that mean we cannot go and borrow?
Ishmael, hebu tuambie.
Does it mean so?
Hii maana yake ni kwamba tunapigwa marufuku hapana kukopa madeni ili tuwe tunadai wadai.
That we are forbidden, that we should not borrow.
Wewe unajua nilikopa, niambie.
And you know, I borrow.
Kaa tu wewe.
You just sit.
Umepewa kilongalonga hapo.
You have been given a mic.
Upendo unatuwezesha Kulipa. Kama tumekopa, upendo ulio ndani mwetu unatuwezesha kulipa madeni ya watu.
If we shall borrow, love will empower us to pay other people's debts.
Oho. Kwa hiyo kukopa kuko, lakini mang'ana ni kulipa.
So you can borrow. But the challenge is paying.
Ndio.
Maana yake kuna watu ukimkopesha anakuja kwa unyenyekevu mpaka anatembea kwa makalio anaomba mkopo, na tafadhali zinakuwa 50,000.
There's a person who, when he comes to borrow, will come humbly and will have 10,000 pleases. Please, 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 please.
Kukopa kutamu.
Borrowing is taste, is sweet.
Mwambie mwenzako kukopa kutamu.
Say, borrowing is sweet.
Nikikopa ile magari yakiwa mapya niliyafurahia kweli.
When I borrowed and the cars were new, I was quite happy with them.
Sasa hivi ukiyaona walivyoendesha madriver amekaa kama mgongo wa kobe.
When you see them, oh,
Yaani madriver wa daladala, Mungu awarehemu, Mungu awabariki.
Daladala drivers, God have mercy on them.
Na Mungu awe pamoja nao, Mungu awe pamoja nao kwa wingi sana.
God be with them plenty. Oh my goodness.
Wale watu ni vidume.
These people are men.
Wana masikio haya lakini ni ya hereni. Si ya kusikilizia kabisa.
They have ears but for rings, not to hear.
Wanaweza kuwapa viapo vyote duniani lakini zero.
They can swear every.
Niangalie hapo.
Look at me.
Kama umekopa tena umetembea kwa makalio kwenda kukopa kwa watu, wewe hapo.
If you have borrowed and you are driving to go and borrow, look at me.
Wewe hapo niangalie wewe hapo. Kukopa harusi.
Paying is a borrowing is a celebration.
Kulipa nini? Kulipa nini?
But paying,
Kulipa nini? Acha mambo ya matanga. Hiyo harusi hiyo hiyo karudishe deni.
it should be celebration. Go pay.
Nenda rudisha deni. Alafu wengine ni wapendwa wanahama na kanisa.
Some are brothers and they even go out of the church.
Kuna watu walitukopa sakosi hapa ni kwa vile Kalinga hayupo.
There are people who went to Saccos and borrowed.
Walihama.
They went out of the church.
Wakikopa mpaka wanamtafuta mchungaji Swai awasaidie iwezekane mkopo uwezekane.
When they were borrowing it, they called Pastor Swai for the loan to be processed.
Na usipomkopesha adui, wewe unakuwa adui yake.
And they don't give them a loan, you are an enemy.
Alafu siku ya kurudisha basi.
And the time to return now.
Wengine wanagombana, mnanifuatafuata tu na hivyo vipesa vyenu hivyo.
They complain, you are just following me with your saints.
Wabaya sana ninyi. Kwanza sijui kama mmeokoka kweli ninyi.
Bad people. I'm not sure if you're quite saved.
Mnadai sana. Nilipokuwa na kukopesha nilikuwa nimeokoka.
When I was processing the loan, I was born again.
Sasa kunirudishia sijaokoka.
Now I'm claiming I'm not born again.
Hivi ndio maana yake hiyo kweli?
Does it mean so?
Ndio tafsiri yako ya wokovu hiyo?
Is it the interpretation of salvation?
Nikikukopesha umalizikie na pesa zangu, ndio maana ya kuokoka eh?
If you borrowed my money, that is the meaning of salvation.
Mwambie mwenzako nenda kalipe mkopo.
Tell your neighbor, go pay your debt before you die.
Mwambie kalipe kabla hujafwa. Mwambie usifwe na mkopo wa mtu we.
Do not die with somebody's debt.
Mwambie mbaya hiyo.
Say bad.
Utafungiwa mlangoni. Nakumbuka ile pambia ya zamani.
Do you remember that old chorus?
Oho. Utabanwa mlangoni. Usipolipa mikopo utabanwa mlangoni.
That will be squeezed in the door if you don't pay debts.
Oh, utabanwa mlangoni.
You'll be squeezed at the door.
Nimalize.
Let me finish.
Unajua kitu Biblia inakuambia hapa?
You know what the Bible is telling you?
Kuna watu, niangalie hapa.
There are people, look at me.
Kuna watu ambao walikuwa na deni la kupenda.
There are people who they had a date that they liked it.
Rodri, kuna watu waliokuwa na deni la kupenda.
They have a loan that they liked it.
Mzee wangu wa kanisa, yule dada amerudi hata sijafahamu bwana.
Church elder. And the sister's back, I was not aware.
Namna gani sasa? Zile mpaka umemaliza zote mama, ndio maana hujasema nimerudi.
Have you finished all the baggers? You just stay.
Mamuya, kuna watu wamelipa mkopo wa upendo wa agape.
There are people who paid the date of the love of agape.
Alo dada, elewa lugha yangu na ninamaliza.
Understand my language as I finish.
Kuna watu wamekopa
There are people who have loans
alafu wakalipa.
and they paid.
Walikopeshwa na Bwana Yesu
They were given loan by the Lord Jesus, the love of agape, and they paid the loan.
pendo la agape, alafu wakalipa. Wakalipa, wakamaliza kulipa, wakafunga faili la kulipa mikopo,
They paid it, finished the loan. They closed the file of paying loans.
wakaliweka katika kaburi la sintokumbuka tena.
I put it in the grave that I'll no longer remember this.
That's why you don't continue paying your debt.
Ndio maana huendelee kulipa huo mkopo wa upendo.
You understand it?
Do you understand? Unaelewa?
Nani anaelewa?
Who understands?
Nani anaelewa?
Who understands?
Kuna watu wamekopa
There are people who borrowed
kwa msaada wa Bwana Yesu,
by the help of the Lord Jesus.
wakopeshwa upendo wa mbinguni,
You were given a loan of the love of heaven.
ukaokoka, ukapiga kelele, ukajaa Roho Mtakatifu.
You are saved. You shouted and was filled by the Holy Ghost.
Wewe hapo,
You.
wewe hapo, si ndio? Ulikopeshwa rehema, ulikopeshwa na Yesu.
You are given the loan by the Lord Jesus.
Ukajaa pendo la mbinguni kibao.
You are full of the love of Jesus, of heaven.
Siku moja na machozi ukalia.
You spoke in tongues and cried and were in tears.
Nyie hapo mlikopeshwa
You were given a loan.
pendo la Calvary.
The love of Calvary.
Dada, Bwana asifiwe.
Our sister, praise the Lord.
Dada mmoja amelala vizuri sana.
He's sleeping.
Da. Yaani yeye alishakopeshwa na amesharudisha na faili ameshatupa darini.
And returned the love and placed the file far.
Usiogope, sikusemi wewe.
Don't fear, it's not you.
Wewe endelea kulala tu.
You continue to sleep
Si ulishamaliza kulipa?
because you already paid the date.
Wale waliokopeshwaga wakalipa
Those who had loans and cleared their loans
mkopo wa deni la upendo,
are the date of love, and they closed the file,
wakafunga faili, wakalitupa dari la sintokumbuka tena.
put it in the place that I will no longer remember this.
That was very wrong.
Hiyo ilikuwa si sahihi.
You did a grave mistake, I tell you.
Ulifanya kosa kubwa sana, nakwambia.
The day you closed that file,
Siku uliofunga hilo faili
you did a grave mistake.
ulifanya kosa kubwa.
Kwa sababu, you know why?
Because unajua kwa nini?
Deni la upendo utadaiwa mpaka Yesu arudi.
The debt of love,
Hakuna siku ya kulifunga.
you will pay until when Jesus comes back.
You have to pay upendo every day, every single day, every single hour.
There's no day you will close it. Kila siku, kila saa, you need love.
Una dispatch upendo. You dispatch upendo.
You need to disperse love.
Unagawa upendo.
You need to distribute love.
Halo, niangalie hapa.
Look at me.
Hata sasa hivi wewe sikufahamu nikikukwala kofi
Even now, I don't know you.
ili uende mbinguni, unalipa upendo, unacheka kama ulivyocheka.
For you to go to heaven, you pay love. You love as you loved.
This is love. Nimekutwanga mpaka karibu dondoka, lakini wewe umecheka.
I have punched you to the extent of falling down, but you have love.
Hii ni kulipa upendo hii.
That is paying love.
Kama sio kulipa upendo, ungalisimama tuanze kuzipiga.
If that is not paying love, you stand up and we start punching each other.
Wewe unaniangalia vibaya na kukwangua.
You look at me badly and you smile.
Alafu una smile. Samahani mama, hakuumia sana. Mke wake anataka kuning'ata meno hapa.
There's no pain. The wife wanted to, but
Bado ananichekelea.
still laughing.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu analipa upendo.
Because he's paying love.
Unaendelea kulipa mpaka Yesu arudi.
You continue to pay until when Jesus comes back.
Lipa upendo mpaka Yesu arudi.
Pay love until when Jesus comes back.
Hakuna mwisho wa kulipa upendo.
There's no end of paying love.
Hakuna mwisho wa kulipa upendo.
There's no end of paying love.
Hakuna mwisho wa kulipa upendo.
There's no end to paying love.
Nenda rudisha faili ulilotupa.
Oh, bring back the file.
Lipa, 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 lipa.
Continue to pay, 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 pay.
Lipa, lipa, lipa. Simama pale ulipo.
Stand up wherever you are.